Bado naendelea na ujenzi. Hali ni ngumu sana. Unajua mimi ni mtu ambaye siamini watu. Kwa hiyo obvious siwezi nikaamini eti anatoa hela watu wako site, mimi tu nimekaa. Kwa hiyo nikabidi nitembelee site. Siku hiyo pia nilikuwa nafanya leveling ya site kuhakikisha tunapata level nzuri kwa ajili ya mambo ya garden na nini, na pia kwenye kuingiza material hali isiendelee kuwa ngumu sana, tufanye kazi iwe rahisi. Kwa hiyo nilikuwa na familia yangu, Maxi. Maxi ni familia Mzee Shayo, yani sio tena rafiki, sio BFF, sio best nani. Huyo ni mwana familia. Na mdogo wangu tukawa tumeenda tumeangalia site pale nini.
Ngoja engineer tu atuonyeshe.
Hapa lazima upite njia.
Uko fresh? Ndo unasema kwamba litaweza kupita hivi kule nyuma?
Napita kwa kule, ukimaliza hapo
Alafu hapo unawekwa wapi?
Slay Queen. Slay Queen amekanyaga mchanga.
Ah, ila na huku pia wanakuja kuchimba. Kama kwa kote kunakuwa
Njoo. Kaka.
ule pale hivi. Huku tunawaachia mlima kama kawaida.
Pita hapa.
hapo siku itashuka na utaweka njia.
We. Loveness.
Kwa hiyo anaweka njia ya mimi kupitia hapa.
Hapa unaweza ukapita.
Njia.
Yeah?
Hasa pale itakuwaje? Kutabaki hivyo hivyo. Hebu nyofoka huko. Niletee balaa. Ndio nasema hivi. Ina maana mimi mwenyewe nitabaki huko hivyo.
Sio
Ambao mvua sasa ikinyesha, kwa mfano maji yakipita kule, mimi hapa kwangu kunakuwa kuna dimbwi.
wapi?
Hapa.
Hapa inapitaje sasa? Huko sababu itabidi utengeneze mfereji. Hapa mfereji lazima utengeneze. Ambao kule juu ambao unaleta maji moja kwa moja.
Aya, sawa, lakini sasa mimi nasemea huko kwenye kijiko. Nikiweka ukuta ndo pona pona yangu, ila nisipoweka ukuta ina maana chochote kinaweza kikatokea. Maji yakashuka hapa kwangu, kaa nimeamka asubuhi maji yako kwenye visogo.
Huku unapita ukishikilia hivi. Labda udongo ndio uporomoke. Lakini sio kusema maji yatapita.
Twende mkaangalie pale ndani.
Nataka nipite niingie ndani.
Si hapa unapita. Hii hapa.
Waambie watu wako.
Hapa.
Slay Queen kakanyaga do.
Hey, come, there's another way here.
Hao ndio walikuja mara kwanza kabisa eneo lako.
Eh?
Ndio alikuja yule jamaa.
Nani? Mara ya kwanza.
Mara kwanza kabisa eneo lako wakati nafanyia site.
Ah, ndo huyo.
Akasema hapa nilishafanya kazi, nisha site hii. Alitaja engineer nani, sio engineer nani, sio.
Ah. Kwa hiyo itabidi mlango unavokuja ukatwe.
Lazima.
Ah. Sasa hizi boss.
Salama kwema.
Kwa hapa kumesaiziwa, lakini mbona naona
Ndio
kama kuna udidimio.
Hamna, sawa.
Mbona kama sioni level?
Level hiyo.
Wewe uone hapa kama kuna shimo?
Yaani hii sio shimo. Wakija kuweka tiles ndio utaelewa.
Ah, wewe ongea tu hivyo utakuja kuuana.
Wanasema waje huko tiles kama kunyoka.
Uko poa? Eh?
Hiki ndio alichokuwa anataka mtu wa tiles. Hiki ndio alichokuwa anataka hivi.
Alisema ndo anataka hichi. Ah, sasa nimeona kama kumekaa hivi afu hapa kama una shimo.
Amna, yeye ataongezea.
Ndio fresh sababu ikija kukaa udongo wake ule, akiweka udongo wake yeye.
Eh? Eh. Au
Anatafanya leveling lazima.
Lazima aweke udongo wake yeye alafu ndo aje nao.
Au labda mimi niweke, alafu yeye aje nayo.
mtu wa umeme
Max tena anakuja kunisumbua, anataka choo kikamilike. My God. Yaani niache kuweka dirisha, niache kuweka tiles, nimwekee Max choo. Yaani niende pale kwenye choo nyumba yangu kwenye public pale, nitafute kichoo kwa sababu hapo ni Max anatakiwa aje aanze kutoa haja zake kabla ya mimi mwenye nyumba ambaye hela nimeitoa kuchuruzika damu. Ah, huyu kaka hayuko serious. Oh, tutaka choo ili tufanye mambo yetu. Oh, unawezaje kuweka choo kabla yangu mimi?
Hivi wewe nikwambie Max, sisi na uchaga wetu. Niweke mimi jacuzzi.
Jakuzi unaoga umelala muda wa kulala.
Ndio hapo nataka kukuambia sisi wachaga tushaweka jacuzzi.
Au mambo ni ya utoto.
Sasa naona hapa fundi kaniwekea ni option.
Wewe katu mtu aingie.
Za.
Chuchumaa chap chap, asimame maji ashuke au aondoke.
Na au
Kwa dakika 6, dakika 6 utalala sana.
utalala saa ngapi?
Kwa kupoteza muda.
Kwa hapa nataka ndo waanze kuweka mambo ya wall put hapo, kama unaona mzigo ushaanza kuingia.
Mimi nashauri wangeweka hichi choo kingekamilika mapema. Sasa hivi kama mimi nataka
Maxi, samahani, samahani, tafadhali.
Yaani nizindue, nyumba ikikamilika naomba niite nije.
Unataka uzindue kabla mimi sijazindua bro. Mi bado bro. Mi bado.
Mimi nataka nizindue ile flashing ya kwanza ile.
Kwa hiyo idea ya chumbani mmeipenda, mtaiiga.
Iko fresh. Kitanda unaweka ngapi ngapi?
Jiko bwana, mwanzo nilikuwa najua jiko dogo. Twende hivi tuangalie nyumba.
Si unaweza tukapitia hapo.
Hamna mlango tena.
Huku
Hii ndo ile exit ya watu wote. Achana na hiyo ya kwangu.
na huku.
Hiyo ni ya kuingilia. Huku ndo jikoni na pia na kukutokea.
Hii si sehemu inatoka huku tena.
Hii ni public toilet.
Ah.
Hii ambayo sasa ndo sehemu sitaki muoge, mje tu mfanye vitu vyenu muondoke.
Oh. Sasa kwa nini umeweka huku? Kwani usinge tusogezea, yani mtu akiingia tu tundu liko hapa. Mtu aende umbali mrefu.
Labda hebu msikie Max anachosema. Hichi chacha cha wadada. Cha wadada. Sio kikubwa sana, sio nini sana, cha wadada.
Wao wanataka kukubwa ni.
Nijaribu kuwapa hewa in case of anything, wapate hewa. Umeme ndo mtu wa umeme anamalizia kuweka, alafu ndo tu.
Weka hiyo kitu.
Nimeweka unit. Kuna umeme, nini utapigwa shoti, huwezi amini. Pigwa shoti kidogo.
Sasa sasa mfanyike.
So iko hapo chini.
Huyu mbona amesha ndo kimepanda hivi. Hey.
Kwa hiyo kunatakiwa udongo.
Yaani hapo ni mavi. Imagine ameweka sehemu ya mavi.
Kwa hiyo udongo huu unatakiwa ufunike hichi.
Sehemu ya mavi. Ndio. Sehemu ya mavi.
Sababu kule hamna ukuta. Kwa hiyo unajua utaondoka tu utaserereka.
Utaserereka. Kwa hiyo ule udongo unaotoka kule kwenye excavator unatakiwa uje nini kifunikwe mpaka kiwe level hapa. Huu udongo unatoka wapi bro? Usiniambie kununua.
Wewe
Hatutanunua, ni ule pale tunachukua.
sio ndio huu? Sema hapo kama kulikuwa na ukuta.
Excavator anauliza linapita hapa?
Inapita hiyo.
Huyo mtu aeleze
Jamani, jamani Max, mimi sina macho sawa. Excavator linapita hapa au likishajaza linajaza?
nitapita.
Inaondoka na udongo wake.
Linaenda hivi, linaenda hivi, linaenda hivi, linaenda hivi. Sawa. Sisi ukuta wetu mwisho tuko nyuma ya choo.
Wanatakiwa yaani ndio maana kwamba kifunikiwa takiwa ujenge ukuta hapo kabisa.
Huyu ameko.
Yaani wa hivi wewe. Ambao huyo mkubwa ili kichoo kifanyeje? Kifuniko. Yaani ule udongo ufunike.
Ungefunika.
Ili ionekane kimefunikwa, hata pengine ukibaki ndio kwenye.
Lakini hakujaharibika kitu.
Kwa sababu ndio hofu ni kwamba kwa sababu ikikaa hivyo unaona choo kipo. Itakuwa safe.
Umesema udongo unakuja na skaveta yake,
So huo kazi kubwa kwanza kule, yani kule wamalize. Kwa sababu unaweza ukakaa wakahangaika kuja huku kuseti, afu huko muda ukao ufanyeje? Muda umeisha.
ila swala linawezekanika kwamba huku kukafunikwa.
Swali linawezekanika. Kufunika. Lakini
Akaja na hapa tukapata level yetu fulani hivi ya juu. Au wesa hapo sawa.
Unajua Max ana utani sana. Yaani tumefika Max anaanza kujaji. Mbona hii sebule sijui nini? Ah, we babu yanakuhusu, mimi ndo nilojenga nyumba, kwa hiyo mimi najua hii sebule nataka iwe ina mapana 60 au mapana 180 kwa ajili ya watoto, kwa sababu ni nyumba ambayo nitatumia sana kulelea familia na kupanga uhusiano wangu, kwa sababu kusema cha kweli mimi bado mdogo. Mimi bado children. Sema tu nimewahi haya mambo ya kuwa na familia. Lakini ukisema ile miaka ya kuzeeka, kwa pili bado.
Love, hii sebule kubwa tunaweka nini? Njoo.
Eh?
Nilikuwa nauliza sebule kubwa tunaweka nini?
Eh?
Tuone vitu China.
Umemsikia tu ode vitu China.
Wewe unaongea kama nani?
Kama Richianti.
Mamlaka yangu.
Ameongea kama Richianti ambao hata kubwa.
Sebule kubwa, kubwa vizuri.
Kwa hiyo Enzo hata akimbia aruke na mwenzie wahangaike.
Pazuri hata dining.
Hii kweli hii hapa kote watakosa space ya kukimbilia ndani, wasiboeke.
Kwani akimbie ndani?
Si wako wawili lazima wachangamke. Sikilizeni, zaeni ndo mtakuja kuongea na mimi hapo, nyie hamjui chochote.
Wewe wakikimbia sawa. Wewe unasema wakikimbia sawa. Wewe tatizo unatafuta labda wanaweza wakatembea.
Au wakawa sio watu wa kukimbia ndani.
Huna experience ya uzazi. At the meantime wakati unaongea.
Mimi mwenyewe ni mtu ambaye ni mtoto nakimbia.
Huna experience ya uzazi. Kwa hiyo ninapokuambia nataka wakimbie. I want them to run. I know what I'm talking about because I'm a mother.
Mamlaka hayo unaongea kwa mamlaka ya nani?
Mamlaka ya Mungu alionipa uzazi.
Kuna marafiki zangu ambao ukituona tumekaa usitarajie kwamba kuna tutatoka salama. Lazima tutasema chochote tu. Kuna Maxi hapo, nikikaa na Maxi lazima tutapiga umbea, nikikaa na Deo lazima tutapiga umbea. Kwa kama kawaida yetu pale site tulimsema yule bidada, tukamchambua, tukamchambua. It was fun kwa sababu pia ni mdogo wangu, nikitoka mimi ni yeye. Kwa hiyo pia ni mtu ambaye namuonyeshaga sana vitu ambavyo napitia, ni mtu ambaye pia nashare naye kwa sababu nimemlea.
Sikilize mhandisi.
Yeah, shida gani?
Sikilize madam.
Yeah, shida gani?
Unasema sema tu tutakujibu.
Anatafuta sehemu ya kujisnapia, amekosa kwenu.
Anatafuta sehemu ya kujisnapia. Unajua watoto wadogo.
Kwamba site visit.
Hapo atapost another day in sight.
And this is the site guys, so it's possible. Maisha ni taratibu guys, it's okay.
Hivi anayejua maisha.
Maisha yenyewe hayamjui.
Yaani mdogo wangu mimi huyu jamani.
Mwache.
Site kavaa wigi linapepea.
Slay.
Another day in sight kisha snap. Hamna vioo vile vya kufanya hivi.
Hamna kakosa.
Kakosa.
Slay queen in sight. Utajua. Yaani mimi hapa kwa mfano site ingekuwa ina chakula. Site yenu haina chakula.
Maxi najua anapenda kula. Maxi siku ambao hata kudai chakula au hata kuambia nina njaa au akakwambia sasa ndugu yangu usikula kula hapo, hiyo siku ujue kafunga. Kwa sababu ni mtu ambaye anamwamini sana Mungu na ni mtu ambaye mara nyingi anafunga. Unaweza ukakuta kwa wiki Maxi anafunga mara mbili, mara tatu. Ni mtu ambaye ni mtu wa Mungu sana. Kwa asipokudai chakula Maxi, jua hapo ni amefunga.
Site hamna mtu wa chakula.
Hamnaga.
Yeah?
Hamnaga watu wa chakula site, si unajua ni nini? Hivi Max ulishakaa site? Mimi nimekaa site hapo nakwambia tulikuwa tunakunywa yale ma energy maji.
Umeteseka.
Nimekaa hata pia site ya nyumba ya mama wakati najenga Moshi.
Maskini.
Siku moja nikaenda site nikakaa, sema sasa kule si nilikuwa msichana, kwa hiyo sioni kwamba kuna ugumu wowote. Kwa site nimekaa, aidha wana mama wao ambao wanawapikia.
Sasa
Ambao unajua tena sieni chakula cha site tuseme tu yani tunakula ili tumbo lijae, ili tusife, tufanye kazi.
karibu sana. Wewe sasa.
Sogea. Ili tusife tufanye kazi.
Lakini mimi nimesema.
Lakini ukisema eti chakula wanapata vizuri kama sisi tunavyoendaga location tunapata chakula kizuri.
Nyie
Hata karibuni sehemu yenu.
sehemu yetu
Hii ndo sehemu. Kwa hiyo cha kufanya hapa baada na hapo napiga balcony. Njui njui. Kinakuwa sasa sehemu yetu. Hapa naika ile nani yani culture fulani hivi. Ambapo ni kuanzia hapo unaruhusiwa kupanda kuanzia asubuhi hadi saa 4 na kuanzia saa 11 na kuendelea.
hapa nafikiri sababu ya jua
Saa 7 saa 8 utakaa hapa. Hapa chini kunayo kwingine.
unaweza ukaweka nani, unaweza ukawekea ka nani ka shade fulani hivi.
Napatengenezea kashedi.
Hapa there is a, yani kuna shade fulani hivi patapendeza sana.
Hiyo yenye shedi iko pale chini.
Ah, usinipangie bana.
Kuna pale chini ndo ya shedi.
Utakaa mwenyewe hivi, utakuja kukaa mwenyewe hapa. Sisi tunataka shade, si ndio?
Sasa
Ah, siongee na huko.
yeah.
Ah, hii ndio sehemu nyingine. Sehemu ya kujitupia ni wapi?
Usiniletee balaa.
Sehemu ya kujirusha ni wapi?
Usiniletee balaa kijana.
Lazima utuwekee sehemu ya kujitupa.
Hello. Mambo vipi wazee?
Kwema kwema mkuu.
Wewe mzee vipi?
Salama.
Karibuni sana.
Asante, asante, asante.
Safi safi, naona mzigo ndio umeingia.
Ndio, ndio.
Hamna noma bana.
Mm.
Bana fresh tupo kamanda. Mambo yanaenda? Hamna shida sasa. Karibuni sana sana sana.
Asante, asante mkuu, tumefika.
Ya, tuliambiwa kwamba mnakuja, kwa hiyo tumeona tumefurahi.
Okay.
Kaka naona ambao unataka udaki.
Hizi ndogo tunaziweka wapi? Hizo frame zisimame. Frame angalia kusema kusimamia.
Sitaongea hapa text.
Hizi frame ungesimamisha kwa upande huu.
Kwa hiyo kama kuna kitu chochote mnahitaji mnaongea tu na mimi au vipi?
Na okay.
Poa poa.
Hamna shida.
Tamani ningewasaidia lakini najua nyewe wenyewe ndo mnajua mnapanga vipi mambo yenu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Hebu zuia hapo. Mimi naitwa Anthony Ngoi, nimetokea katika kampuni ya Emirate Aluminium. Nimekuja site kwa mteja wetu Gladi kwa ajili ya kumfanyia installation ya madirisha ya nyumba yake, na installation yenyewe ya chuma ambazo ametaka kutumia kwa ubora na ustadi wa kampuni yetu, ameamua kutumia chuma yetu ya Euro section ambayo ndio tunakuja kumfanyia installation ndani ya nyumba yake, ambapo hizi kama hivi ndio vioo vyetu ambao shata zetu, kuna neti ambayo ndio hii, pia kuna frame. Hizi ndio frame ambazo tutakazotumia kwa ajili ya kumfanyia installation mteja wetu Glad. Kwa hiyo hapa mwanzo wa nyumba mnaona hapa bado dirisha hazijawekwa, ndio tumefika site, lakini ndio tunaanza kufanya installation. Kwa hiyo tutaona mabadiliko baada ya kukamilisha kazi yetu. Asanteni sana na karibuni sana Emirate Aluminium Profile.
Simba. Kuna kitu gani kinachoendelea?